Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, inakuwaje na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Tuseme asante kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, wakati unapokuwa unatazama hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa hayo maandishi, alafu kuna alama ya kengele, fanya kugusa na hiyo alama ya kengele pap, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, kwenye line ya simu leo tunaongea moja kwa moja na H Baba, msemaji wa Konde Gang au msemaji wa jeshi, na moja kwa moja anaongea live yale yote ambayo yametokea kuhusiana na skendo yake ya yeye kuingia WCB, na ataelezea kwa ufasaha kabisa kama kweli ni memba wa WCB ama memba wa Konde Gang.
Bana, kwenye line ya simu ni H H H baba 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 ama tukuite nani? H baba ama H Dangote? Lipi liko sita hapo kwa upande wako?
Na bwana, mimi niite H Jeshi au unaweza kusema msemaji mkuu wa Konde Gang, Konde Music Worldwide.
Bana, hali ya hewa kwenye mitandao ya kijamii ikoje kwa upande wako?
Bwana, nashukuru Mungu, mambo yanazidi kwenda na riziki zinapatikana. Ya kila kitu kipo poa yani, alhamdulillah rabbil alamin. Na kwa sisi Waislamu tunapenda kusema hivyo.
Maisha yako vizuri kabisa.
Alhamdulillah, buheri wa afya, kila kitu kiko poa kabisa.
Wanasemaje huko maeneo ya Mbezi Mbezi huko wanasemaje?
Bwana, mambo yako poa, isitoshe kwamba leo ni siku ya Valentine Day, wapenda nao, na tupo mjengoni hapa, kila kitu kipo sawa. Konde Gang wenyewe tuko fresh kabisa, yani hamna tatizo lolote.
Kwa hiyo leo moja kwa moja tutakuwepo Mlimani City kwenye Valentine ya leo.
Valentine ya nani? Mlimani City kuna nini?
Kwa taarifa fupi ambazo tulikuwa nazo awali, ilisemekana kwamba leo tutakuwepo kwenye maeneo ya Mlimani City kwenye Valentine, kwenye usiku wa Zuchu.
Wewe ulisikia wapi hiyo?
Kwa moja kwa moja kwenye akaunti yako ya Instagram inaonekana umeposti kwa takriban siku tatu nyuma, umeposti kuonekana kwamba wewe ni mtu ambaye mmoja wapo utajumuika kwenye sherehe hiyo ya Zuchu ambayo itafanyika Mlimani City kuanzia saa 2 usiku mpaka kuelekea mishale mishale hivi.
Bwana, hayo masuala ya mitandao ya Facebook, hicho kitu nilikuwa sitaki nizungumzie, lakini kwa sababu umeshasema hivyo. Bwana, si mimi ambaye nimepost hiyo taarifa, ila ndo kwa sababu imeshatokea, haina jinsi ya ndio tuache mambo kama yalivyo. Lakini swala la mimi kwenda Mlimani City iko kitu hakipo. Mimi nipo mjengoni hapa na familia yangu, tuna enjoy siku yani.
Kwa sasa wewe ni Konde Gang.
Sio kwa sasa, mimi nipo Konde Gang tangu kitambo. Sio kwa sasa, tangu kitambo mimi Konde Gang. Ukizungumzia H Baba anazungumzia Harmonize, ukizungumzia H Baba anazungumzia Jeshi. Yeah.
Unazungumziaje swala zima la wewe kuonekana kwamba ni mtu ambaye umehamia WCB ukimshabikia Diamond Platnumz, ama pia tuliangalia hivi karibuni Diamond Platnumz akipost kwamba huu ni mwaka ambao wa historia kwa upande mwingine, na ikaonekana pia wewe ni mtu ambaye mmoja wapo umeunga mkono kwenye swala hilo. Kwa wiki hii, joto la wiki hii lilikuwa lako H Baba. Hebu tuambie ilikuwa ilikuwaje, ama wewe una ushabiki kiasi gani na Diamond Platnumz?
Bwana, kitu ambacho ukijui na nikwambie tu kwamba haitawezekana na wala haitakuja kutokea mimi kuingia kwa Diamond Platnumz. Swala lililotokea, unajua binadamu ni watu ambao mahasidi sana katika familia za watu au katika kumuona mtu anapata riziki. Mambo yaliyotokea ndugu yangu, nikisema nikwambie, ndio hivyo tu.
Ndio.
Wewe kitu cha kuchukua hapa kwamba mimi siwezi nikashabikia kwa kina Diamond. Na wewe watu wengi sana wanafahamu mimi jinsi gani na namchukia mshikaji kutokana na mambo yake, mambo mengi sana ambayo ameweza kuyafanya. Mimi niingie WCB?
Lakini hii tumekuwa tukiona kwamba ni kitu cha kawaida sana mtu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kama vilivyo ambavyo tuliona upande wa mpira wa miguu, mtu kutoka Simba kwenda Yanga, Yanga kwenda Simba. Hii kuona haiwezekani wewe kuona kwamba kwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Kwa mimi haiwezekani, kwa sababu kila mtu anakuwa na misingi yake ambayo amejiwekea, na kila mtu anakuwa na malengo yake, na kila mtu anachagua upande ambao anaamini kwake utakuwa na manufaa, upande ambao upo sahihi kwake yeye. Kwangu mimi kusema kuhama huko kwenda kule, kitu ambacho kiwezekani kabisa na wala kitakuja kutokea kwenye maisha yangu.
Hebu tuambie ama tudokeze pengine mashabiki wako, mashabiki wa Konde Gang pamoja na mashabiki wa WCB wanatamani kujua kwamba Ni kitu gani ambacho kiliweza kukutokea ama kitu gani ambacho kiliweza kutokea ama nini kilisababisha mpaka akaunti yako ya Instagram kuonekana kwa wiki nzima mfululizo ikimposti Diamond Platnumz, clips zake na show zake kadha wa kadha, nyimbo kadha wa kadha, na mpaka kufikia kumweka DP, I mean profile picture display kabisa ni Diamond Platnumz. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea ama ni kwa ukubwa gani tatizo hilo limekufikia mpaka kuonekana kwamba wewe iliwezekana kufanya vitu vya aina hiyo, ama ni nani ambaye ameweza kufanikisha swala hilo kufikia hivyo?
Bwana, kwanza nianze kusema au niombe radhi kwa mashabiki wangu kwa kitendo ambacho kilichoweza kutokea. Kitendo ambacho kilichoweza kutokea, hakuna mtu ambaye ameweza kuumia nambari moja kama mimi. Mimi ndio mtu wa kwanza kuumia kuliko mtu yeyote. Mimi nilikuwa naonesha tu na watu kwamba H Baba, inakuwaje akaunti yako Instagram kuna kumewekwa DP ya Diamond, au inakuwaje vinapostiwa vitu vya upande wa pili, kitu ambacho mimi mwenyewe kilikuwa kinaniumiza. Yaani swala lililotokea ni kama wiki hivi tulikuwa tumeenda club siku hiyo. Baada ya kurudi nilikuwa najiangalia hivi simu yangu, simu nilikuwa siioni. Kwa swala lilokuwepo, simu nilikuwa nimeangusha. Ndio maana ulipo ukiangalia kwenye akaunti yangu hapo nimeposti hapo kwamba simu yangu ilikuwa imepotea, ila kwa sasa nimeipata baada ya kuwa nimefuatilia swala la usalama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale jamaa walivyokuwa wameiba simu, na mtu ambaye ameiba simu bila shaka ananifahamu, na katika kunifahamu kwangu maana yake anajua kabisa mimi ni mtu ambaye nashabikia upande fulani au ni mtu ambaye nipo katika lebo fulani. Kwa hiyo alichokifanya yeye, amechukua akaunti yangu ya Instagram akaibadilisha password. Maana baada ya pale nikajaribu kuchukua simu nyingine ili mradi nipate kuingiza akaunti yangu. Nimeingia kule akaunti na goma, maana yake wamechukua akaunti yangu wakaibadilisha, wakaposti vile vitu ambavyo wanavijua wao. Na dhamira kubwa ya kwanza, lengo ni kunichafua mimi na timu yangu. Lakini niwaambie tu kwamba wamefeli na kitu ambacho walichokitaka hakijatokea na hakiwezi kitokea. Yeah.
Je, taarifa hizo zisharipotiwa kwenye vyombo vya dola?
Hizi taarifa nimeshazipeleka katika kituo cha kati na taarifa zinafanyiwa uchunguzi, na kwa uwezo wa Mungu na kwa nguvu la jeshi letu la Tanzania naamini mtu atapatikana na nitamposti.
Na labda tuzungumzie swala zima la kuonekana kwamba hii vita inaonekana ni nzito, pengine labda wewe unaipimaje uzito wa hii vita ambayo mko nayo pande mbili, pande hizo mbili?
Hii vita naweza kusema ni nzito, na hii vita ipo katika matabaka mawili, kwa sababu mimi naamini upande wangu ni upande ambao upo sahihi kuliko upande mwingine, kwa sababu wale jamaa ni wanyonyaji, hicho kitu kinafahamika. Wale jamaa wanyonyaji, na ndio maana pale kuna dogo fulani hivi kama anaweweseka weweseka, anataka kutoka au hataki. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba ndugu yangu mimi ameona ule upande sio, ndio maana ametoka. Kwa hiyo wale wanajaribu kumpiga vita huyu dogo kwa sababu ametoka, wampige vita ili mradi apate kuanguka. Na kitu kilichopo kwamba huyu dogo atasimama imara kwa nguvu za Mungu na dua za Watanzania wanamuombea. Umeona? Kwa hiyo hii vita ni kubwa kwamba sisi lazima tujiimarishe katika kuhakikisha kwamba mziki wetu unaenda, na tunaamini lazima tutafika safari yetu.
Lakini katika hiyo wiki ambayo akaunti yako anasema kwamba imeweza kuachiwa pengine ama simu baada ya kupotea, Harmonize alikuwa katika hali gani baada ya kuona vitu kama vile pale, ama yeye alichukua hatua gani, ama ni mtu ambaye alishauri nini?
Harmonize ni mtu ambaye ameumia na kuguswa sana katika hili jambo, na yeye ni miongoni mwa mtu ambaye tulikuwa tunafuatilia wote katika chombo cha dola, polisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize kwanza situation nzima anajua, kwa sababu siku ambayo tatizo lilitokea tulikuwa wote. Anafahamu kwamba tatizo limetokea na anafahamu kwamba waliosababisha huu mchezo ni akina nani, na anajua lengo lao ni nini. Kwa hiyo yeye alijamuumiza kwa kusema kwamba mimi nimefanya hujuma, hapana. Yeye ameumia kwa kile kitendo kibaya ambacho mimi nimetendewa, na yupo bega kwa bega na mimi katika kuhakikisha mambo yetu yanaenda.
Bana, labda tuje moja kwa moja kwenye Konde Gang. Hivi sasa tunaona kwamba baadhi ya wasanii wametoweka na ghafla wewe ukaenda WCB. Hii inaonyesha picha gani?
Unajua, tusiseme kwamba wasanii wametoweka. Swala lililopo hii, unajua hii ni biashara, hii ni kazi. Kinachofanyika kwamba kila mtu anajaribu kuangalia maslahi yake. Mbali na kuangalia maslahi, kila mtu anapokuwa ameingia kwenye lebo kunakuwa na mikataba.
Ndio.
Mikataba inasema tunafanya hivi, tunafanya hivi, mwisho wa siku wewe unachukua hiki. Mkataba unasema tutaanza kazi siku fulani, tutamaliza siku fulani. Waliotoweka maana yake si kutoweka, bali wameondoka baada ya kuwa mkataba wao umeisha. Na ndio maana hakuna mtu ambaye amelalamika kwa nia mbaya kama vile ndugu yangu alivyotoka kule kwa mafisadi.
Yeah.
Bana, mbali na hivyo kwenye comments na kupitia sehemu tofauti tofauti, umelionaje joto la mashabiki wa WCB kwenye kukupokea wewe kama msemaji ama chawa wa WCB Wasafi Classic Baby, joto lake lilikuwa likupokea kwa ukubwa gani, kwa kiasi gani, ama kwa mazingira gani?
Maneno yalikuwa ni mengi. Wapo watu ambao walikuwa wamefurahia kitendo cha mimi kusemekana kwamba nipo kule, kwa sababu wao wanaamini kila mtu ambaye anakaa kule ndio upande sahihi, japo watu wengine wameonyesha kutukana, matusi yamekuwa ni mengi sana kiasi kwamba hata mimi nikawa najisikia vibaya, lakini all in all kwamba yameisha, simu yangu nimeshaipata na nimerudi katika familia yangu, mambo mengine yanaendelea.
Mara hii haijaathiri chochote kwenye ngazi ya familia pengine ama kisaikolojia kabisa ya familia yako pamoja na watu wako karibu?
Hapana, hii haliwezi kaathiri familia yangu kwa sababu wanajua lili situation imekuwaje. Kwa hiyo familia yangu haijaguswa wala haijaumia kwa lolote kutokana na hichi ambacho kimetokea yani.
Basi bwana H Baba mwenyewe H wa Konde Gang Jeshi, mimi nikutakie kila la heri kwenye Valentine yako ya leo.
Yeah, yes.
Na tukutane wakati mwingine pale ambapo ulisema tukutane katika kuzungumzia masuala mengine kuhusiana na Konde Gang.
Bwana, shukrani sana.
Yes bwana, kwenye line ya simu tulikuwa tunaongea na H Baba moja kwa moja na akaweza kuainisha kinagaubaga juu ya yeye yupo upande gani, upande wa Kondegang ama upande wa WCB Wasafi. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa matukio yote na habari zote ambazo kila siku zinatokea ulimwenguni, sehemu sahihi ambapo utakuwa unaipata ni hapa hapa Nyundo TV. Kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama ya kengele iliyotokea, gusa hiyo alama ya kengele papo. Kwa kushafanya hivyo ndio utakuwa miongoni mwa watu wa moja kwa moja ambao watakuwa wanapata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti. Hii ni Nyundo TV. Thanks for listening.